Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Dekow Mohamed Barrow wa chama cha UDA ndiye mbunge mteule wa eneo la Garissa Township baada ya kuibuka mshindi kwenye uchaguzi mdogo ulioandaliwa hapo jana. Barrow aliibuka mshindi kwa kupata jumla ya kura 11,572 akimshinda mpinzani wake wa karibu Nasir Dolal wa chama cha UDM aliyepata kura 8,158. Hamza Yusuf anaarifu zaidi.
Baada ya kampeni, mbio na sarakasi ya miezi mitatu, hatimaye safari ya uchaguzi mdogo wa Garissa Township imekamilika. Saa 10:30 alfajiri IEBC walitangaza mshindi ambaye atarithi kiti hicho kilichoachwa wazi baada ya aliyekuwa mbunge Aden Duale aliyeshikilia kiti hicho kwa takriban miaka 19 kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri kuhukumu kama waziri wa ulinzi.
Garissa Township constituency by-election, which has been just concluded. And this is the aggregate result. Certificate of elected member of National Assembly. The constituency return officer hereby declares that Dekow Mohamed Barrow of ID number 10361622 has been duly elected as the member of National Assembly for Garissa Township constituency in the election held on 5th day of January 2023.
Meja Dekow Maalim alishinda kwa kupata jumla ya kura 11,572 na hakuficha furaha ya ushindi. Mpinzani wake wa karibu wa chama cha UDM Nasir Dolal aliyepata kura 8,158 alikubali matokeo ya uchaguzi.
And I am here today to acknowledge the victory of Dekow Barrow. I am still here. This is a competition. It has ended peacefully. The most important thing is peace within our town or constituency. And we'll live another day to fight this battle.
Dekow ni mfanyabiashara mashuhuri nje na ndani ya nchi. Kabla ya hapo alihudumu kama afisa wa jeshi, mara nyingi akiwa rubani. Alijiunga na siasa mwaka 2022 na kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Garissa, ila akashindwa na gavana wa sasa Nadhif Jama. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.